Bana, unaambiwa ukweli, hakuna maumivu yanayozoeleka, hakuna majanga yanayoweza kuzoeleka kirahisi, na maumivu ambayo yameshindwa kuzoeleka kwa muda mfupi ni maumivu ya kifo cha kijana Gift ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi maeneo ya Sinza, sehemu ya baa ambako walikuwa wakinywa, ilikuwa ni weekend, ambaye aliuawa na kijana aliyejulikana kwa jina la Alex, ambaye naye pia alijiua mara baada ya kutekeleza mauaji hayo. Sasa mapya leo yameibuka makaburini ambako ndiko alikokuwa akizikwa kijana Gift. Makubwa na mazito ambayo amezungumziwa, ndugu mmojawapo ambaye amezungumza na chanzo chetu cha habari amethibitisha mambo mapya kabisa ambayo wengi tulikuwa tuyafahamu kuhusu Gift, lakini kuna jambo kubwa zaidi zito ambalo limejitokeza pindi watu waliokuwa wamebeba mwili wa marehemu walipokuwa wanafika makaburini. Ni jambo gani hilo? Nikusisitize tu kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza kipi kimetokea. Na leo tunajua ndugu yetu amepumzishwa. Kwa nini amejitokeza haya katika siku ya msiba wake? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama nilivyokujulisha awali, nimekurahisishia njia ama namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Ni kuelekea mwishoni mwa hii video tumewekea nembo ya Hatua TV, malogo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye subscription board, yani katika uwanja wa kusubscribe. Baada hapo utagusa kwa kusubscribe, then maandishi yatakayokujia kwa ajili ya kufungua notification. Anyway, nimekujulisha kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukayasahau na tukayazoea, lakini hakuna kitu kigumu kukizoea kama kifo, na hususan kifo chenye maumivu kama cha kijana Gift ambaye amefariki pasipo kutarajiwa. Sasa leo bwana, katika mara baada ya ibada ya kuaga mwili wa marehemu Gift kanisani, baadaye wakaelekea ama mwili ukapelekwa makaburini kwa ajili ya kupumzishwa. Kwanza kabisa katika ibada, mtu ambaye ameonekana akiwa na uchungu sana wakati wa kuaga mwili alikuwa ni mama mzazi wa Gift. Of course huyu ndiye ambaye amechukua hisia kubwa sana za waombolezaji. Wengi wamesikitika kumuona mama, wengi wameumia kuona namna mama alivyokuwa ameishiwa nguvu na kulalamika. Wengi wanasema ni bora hata angeugua, mama angeuguza mwanae kidogo then ndio ampumzishe. Lakini kitendo hiki cha mtoto kupotea ama kufariki hata pasipo kupumzishwa kimezua masuala makubwa sana. Lakini mara baada pia kufika makaburini ndo jambo lingine jipya likaibuka zaidi. Kwanza, jambo ambalo limewashangaza wengi hawakutarajia ni mapokezi ya watu makaburini, tofauti na walioanza na msafara kutoka kanisani ama kutoka nyumbani kanisani mpaka makaburini. Lakini mara baada ya kufika eneo ambalo ndiko Gift alikuwa anapumzishwa, watu walikuwa wengi wengi sana kumpokea kijana huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema amezikwa kwa heshima kubwa sana, ingawa uhai wake umekatishwa na mtu ambaye hakuwa na nia njema sana. Lakini kubwa zaidi ni ndugu rafiki wa karibu wa Gift ambaye ametuweka wazi kwamba Gift aliacha mtoto mmoja ambaye alikuwa anatambulisha ndugu zake na marafiki zake. Ni kijana mtoto wa kiume ambaye wametuambia jina anaitwa Stanley, na Stanley amesema ana umri wa miaka 6, na mama yake pia alikuwepo kaburini, ingawa hajatuambia kama walikuwa wanaishi pamoja, ila kikubwa tu ni kwamba alishakuwa na mtoto ambaye mzazi mwenza pia mama Stan alikuwepo msibani. Kwa Gift amefariki akiwa ameacha mtoto mwenye miaka 6 anaitwa Stanley. Hili ndo kubwa ambalo tumeona tukusogezee jirani, ndugu mwanafamilia wa Hatua TV. Lakini kubwa zaidi pia ni kuendelea kumwombea Bwana Gift huko aliko, na Mwenyezi Mungu ampokee na ampumzishe. Kiuhalisia Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kifo ambacho hukukitarajia. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Gift na ampunguzie adhabu ya kaburi. Na wewe kama mwanafamilia, acha comment yako hapo, lakini ungana nasi pamoja kutoa pole kwa ndugu, jamaa na rafiki wote walioguswa na msiba wa Gift. Tuendelee kumwombea pia mtoto ambaye inasemekana Gift amemwacha duniani. Mpaka muda na mwingine ambapo tutakutana kwa updates mbalimbali. Nikusisitize tena kwa kugusa hiyo alama hapo mwishoni upande wa kulia, manembo ya Hatua TV itakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe. Baada ya hapo utagusa alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV, with you everywhere.